Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana Mwijaku amekuja kuibuka na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku bwana, amezungumza kuhusiana na issue ambayo ina happen sasa hivi hapa town kumuhusu msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Lavalava. Bwana Lavalava tunafahamu kwamba ametangaza rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumeona amefuta almost kila kitu katika page yake, na pia vile vile akaweka posti moja ambayo inawadirect mashabiki zake kwenda moja kwa moja katika ukurasa ambao unafahamika kwa jina la Bite Gang. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wakawa wameshaelewa kwamba Lavalava ameintroduce record label yake ambayo inakwenda kwa jina hilo la Bite Gang. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Na hii Bite Gang ambayo Lavalava amepost katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akadirect mashabiki waende katika hiyo page. Tumeikuta hii page ndo sasa hivi ina almost followers karibuni 1,000. Alafu hapa imeandikwa hapa katika bio imeandikwa kwamba Bite Gang official account, music brand from West Africa Tanzania, enjoy exclusive content, moments, entertainments found by Lavalava. Na hii account iko followed na Lavalava mwenyewe na imemfollow Lavalava tu. Kwa hiyo mpaka hapa watu wakawa wameshaelewa kwamba baada ya Lavalava kutoka katika record label ya Wasafi, sasa ameamua afungue record label yake ambayo inafahamika kwa jina hilo la Bite Gang. Au vipi bwana? Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Lavalava bwana ameamua for sure, na inavyosemekana kwamba leo ametangaza kwamba anakuja na EP, atatangaza jina la EP, sio anakuja na EP directly, ni kwamba ametangaza kwanza jina la EP yake mpya kabisa, ambayo hii ndio itakuwa kazi yake ya kwanza mara tu baada ya kutoka pale Wasafi. Umeona bwana na tunafahamu kwamba Lavalava bwana ametoka Wasafi, lakini hajatoka kwa shari, ametoka kwa heri kabisa, bila ugomvi, bila husda, bila utata wowote, kwa sababu Lavalava ametoka Wasafi akiwa tayari ameshamaliza mkataba wake. Sio kwamba labda eti ameterminate mkataba wake, hapana. Yeye ametoka kisheria, ametoka kwa sababu mkataba wake ameshaumaliza. Kwa hivyo basi hajalipishwa hata 50, na inasemekana kwamba kwa mujibu wa Baba Levo, inasemekana Baba Levo alisema kwamba Lavalava kujitoa WCB baada ya kumaliza mkataba, Diamond amempa kiasi kikubwa tu cha fedha kwa ajili ya kumsupport. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kitu ambacho kinachozungumzwa sana sasa hivi ni kwamba Mbosso, inafahamika kwamba Mbosso tokea alivyojitoa WCB ameachia project moja ya EP yake ambayo ina nyimbo takriban 6, na katika hiyo EP ya Mbosso bwana ambayo inafahamika kwa jina la Room Number 3, humo ndani bwana kuna makasheshe kweli kweli. Yaani kuna makasheshe sio kawaida. Kuna ngoma mbili katika hizo ngoma sita, kuna ngoma mbili zimelipuka kama volcano, ambapo hapo kuna ngoma inaitwa Power, lakini pia kuna ngoma inaitwa Viola, ngoma ambazo zina trendi mpaka leo hii, ngoma ambazo zilimtoa Diamond na Harmonize kwenye trending. Umeona, ni hizi ngoma zilistick kwenye trending page ya YouTube kwa takriban wiki 3. Hebu imagine, na wakati huo Diamond ameachia ngoma mbili mpya, Harmonize ameachia ngoma mbili mpya, lakini still ngoma hizo za Mbosso zilikuwa ziko pale on trending, hizi nyingine zote ziko chini. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo tumeona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso alivyopokelewa vizuri na wananchi wamempokea vizuri sana Mbosso. Kwa hiyo Mbosso officially sasa hivi bwana wa Bongo anamsupport to the maximum. Sasa je, Lavalava ataweza kufuata nyayo za Mbosso japokuwa Mbosso alimkuta WCB? Umeona? Je, anaweza na yeye pia akafanya kitu ambacho kikamprove kwamba anaweza kusustain hata kama anaweza kusustain kwenye game hata kama akiwa yuko nje ya record label kubwa ya WCB kama Mbosso the way alivyofanya. So hapo ndipo Mwijaku anapokuja na pointi zake akidai kwamba anamshauri Lavalava kwamba mziki bwana hautaki heka heka, mziki unataka kazi. Lavalava tumeona amefuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, anataka kuachia kazi mpya, na kama anataka kuachia kazi mpya ajue kabisa kwamba tayari mtaani kuna Mbosso na anafanya vizuri. Kwa hivyo basi kitendo cha Lavalava kutaka kuachia kazi ni kama vile ameinua mapanga. Sasa hayo mapanga hakikisha yamenolewa, kwa sababu kama hayajanolewa asitaki kutia huruma, ni bora akarudi tu kwenda kukaa upya, ajipange tena, au akaimbe kaswida, watu watamsapoti. Hayo ni maneno ya Mwijaku na nataka hapo umsikilize yeye mwenyewe Mwijaku alivyokuwa anazungumza maneno hayo kwenda kwa Lavalava baada ya Lavalava kuonyesha viashiria kwamba anakuja na kazi mpya hivi karibuni. Pamoja na kutangaza record label yake yeye mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina hilo ambalo nimekutajia hapo awali, jina la Bite Gang. So hapa bwana ni Mwijaku huyu hapa. Mwijaku bwana amezungumza ya kwake kwa urefu zaidi. Msikilize hapa.
Bwana, nimeona Lavalava kama vile anatizi, anajifanya anakuja kimziki, kafuta mapicha picha yote Instagram, kafanya nini sijui nani. Lavalava, mziki hautaki eka eka, unaimba? Yaani tukuulize, unaleta mziki au unakuja kutia huruma? Kwa sababu sasa hivi hatuhitaji huruma, maana kwenye industry kuna mtu anaitwa MBOSSO nakukumbusha tu, ameuteka mziki, unakuja kufanya nini? Kama unajiona mapanga ulioinua hajajinoa, rudi kaa chini, imba kaswida, tutakusapoti. Imba mapambio, tutakusapoti. Kama hujajipanga kimziki, maanake nimeona unaifanya unatizi, unaifanya sio nini na nini na nini, mdogo wangu Lavalava, mziki unahitaji commitment. Are you committed? Are you committed? Au bado laana ya Mwambino inakutembelea? Bado laana ya Mwambino inakuvuruga? Na kushauri kama haupo tayari kufanya mziki, tulia, imba kaswida, imba pambio, tutakusapoti. Mziki unataka eka eka, dedicate, lazima ujidedicate kwenye mziki. Shauri yako, ngoja tuone, let's wait and see. Kelele nyingi, umefuta vitu kwenye Instagram. Nani kakwambia mziki unataka Instagram? Lavalava, mziki unataka commitment bas.
Yeah, so hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza Lavalava, na hapa bwana kuna comment nyingi tu zimejitokeza katika ukurasa wa Instagram baada ya Mwijaku kuzungumza hayo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana unatumia Snap Mwijaku. Kuna mtu ameandika hivyo afa kaka emoji hapo ya kucheka. Kuna sababu kwamba bwana kweli mziki wa sasa hivi ni vita. Mtu anatakiwa ajipange kweli kweli. Kuna vichwa vinafanya vizuri sana katika huu mziki kama vile Marioo, MBOSSO, Ibra, Vanilla. Hawa watoto bwana utazani wana majini yanawaandikia nyimbo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kama vile kusisitiza na kusapoti alichokizungumza Mwijaku. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana Lavalava amekupa kazi ya kufanya promo au sio? Maana sio muda wa kutoa EP. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wote mnazingua, sisi tuko bize na mambo mengine. Kwa mtu kwamba bwana una promote kazi za Lavalava kaka, tumesha kusoma. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kumeanza kuchangamka sasa hivi hapa mjini. Kwa mtu anasema kwamba bwana unatumia Snapchat bwana Mwijaku umezingua. Kwa mtu kwamba bwana wewe uko na mdada Mwijaku umeongea sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana usimtishie dogo, yeye sio mgeni wa hayo mambo, yeye labda akufundishe wewe na sio wewe eti umfundishe yeye. Ehe, kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana mwanaume mzima unajifilter ovyo kabisa. Haya, so hayo ni mambo ambayo yamehappen katika ukurasa wa Instagram. Katika ukurasa wa Instagram wa Mwijaku. So ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.